الحمد لله القاهر فوق عباده فلا يمانع، والحاكم بما يريد فلا يدافع، والآمر بما يشاء فلا يراجع. والحمد لله كتب على نفسه البقاء، وكتب على خلقه الفناء، وقدر ما كان قبل أن يكون في اللوح والقلم، وخلق آدم وجعل من ذريته العرب والعجم، جعل الدنيا دار فناء وجعل الآخرة دار بقاء. فقال تعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند له ولا مثل له. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وأشهد أن نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، وخير من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز ونجا المتقون، كما قال سبحانه: إن للمتقين مفازا. وقال سبحانه: واتقوا الله لعلكم تفلحون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Nikuhusieni waja wa Allah, nami nikijihusia kumcha Allah azza wa jalla kwa mujibu wa ayati ambazo zimetangulia kusomwa. Allah anathibitisha kufaulu na kuokoka ni kwa wale wenye kumcha. Amesema Allah, hakika wamchao Allah wamefuzu, na amesema Allah, mcheni Allah ili mpate kufaulu. Tunamuomba Allah aturuzuku takwa cha Mungu hadi mwisho wa uhai wetu wa kidunia. Waja wa Allah, in qada Ramadan baqiya ar-Rahman, ilivyo ikiwa Ramadhani tuliyoko nayo imemalizika, basi tumebaki naye Allah azza wa jalla mwingi wa rehema, kwa sababu ndivyo ilivyo katika sunna ya Allah, utaratibu wa Allah na mipangilio Allah azza wa jalla ni kwamba kila kitu kitamalizika, kila kitu kitaondoka. Naam, Ramadhani imemalizika na imetuondokea. Wa huwa shahrun azizun. Tulitambua na kujua kwamba Ramadhani ulikuwa ni mwezi uliobeba kila aina ya heshima na utukufu, lakini liwazo letu ni kwamba kam min azizin wadda'nahu, ni watukufu wangapi tumewaaga na kuwasindikiza. Wa fi qabrihi wada'nahu, kwenye kaburi lake tumemweka tukamlaza. Wa tahta thura wa arainahu, mbali na utukufu wake aliyokuwa nao duniani, lakini ndani ya mwanandani tumemweka na kumfukia mchanga juu yake. Mbali na hayo, Ramadhani mwezi mtukufu unamalizika na watukufu wanaondoka na kumalizika. Hal ghabati shamsu, la kujiuliza pamoja na hayo yote, ina maana jua limezama, basi alifanyi kazi tena ya kuwaka? Hal Isinyeshe? Hal jadabat al-ard, je, ardhi imepigwa na ukame, mazao yakakauka? Yote haya kalla thumma kalla, hayakufanyika na wala hayakuwepo. Jua limezama, mwezi umeandama, lakini mbingu zinanyesha mvua, ardhi inaota mimea, kila kitu kinakenda kwa mpangilio wake. Wa innama zamanu yaduru, haikuwa isipokuwa ni zama tu na nyakati zinazunguruka tu, zama zinazunguka, zama hizi na zama hizi. Wal hayatu tasiru, na maisha ya kila kiumbe kuanzia vikubwa na vidogo yanazidi kuendelea tu, kuendelea, hiki kinakatika katika uhai wake, hiki kinaendelea. Wasafar tawilun wazadu qalilun, ijapo kwa mwanadamu safari yake ni ndefu atakayoienda baada ya hapa, na masurufu yake zawadi alizoziandaa zinakuwa ni chache mno, kwenye safari yake haziwezi kumvusha. Wama min yaumin yashuqu fajruhu, na ilivyo hakuna siku yoyote ambayo alfajiri yake inachomoza isipokuwa siku hiyo inanadi na inasema, yabna Adam, ewe binadamu, yabna Adam, ewe mwanadamu we, ana khalqun jadidun, mimi kwako leo ni kiumbe mpya, nimekuja kwako nikiwa ni mpya. Wa ala amaluka shahidun, na kwa matendo yako utakayofanya siku nzima ni shahidi na kushuhudia matendo yako hayo, yawe ni mema mabaya. Basi faqtanimni fa inni ila yaumi alqiyamati lan a'uda, basi tafadhali nifanye mimi nikupe utajiri, nikupe faida, kwa sababu nikishaondoka ila yaumi alqiyama, hadi kiyama kinasimama, sitorudi kwako. Nikimalizika leo sitorudi kwako tena. Haya ni maongezi ya kila siku iwayo inamuongelesha kwa binadamu. Waja wa Allah, inqadha Ramadhan, kila mmoja ni shahidi kwamba Ramadhani imemalizika, lakini baqiya arrahmanu rahim, tumebaki naye Allah mwingi wa rehma na mwingi mwenye kurehemu. Inqadha Ramadhan, Ramadhani imemalizika, wa baqiya al-imanu, lakini imani ambazo tumezijenga kwenye Ramadhani, ucha Mungu, tumebaki navyo vitu hivyo. Inqadha Ramadhan, Ramadhani ikiwa imemalizika na imeondoka, baki ya Qur'an, Qur'ani ambayo tumedumu nayo tukiisoma bado imeendelea kubaki hiyo, haijapotea wala kuondoka. Wa inqadha Ramadhan, na Ramadhani ikimalizika, baqiya al-ibadat wa dhikru rahman, ibada zinabaki vile vile zilivyokuwa, na unabaki utajo wa kuendelea kumtaja Allah mwingi wa rehema. Inqadha Ramadhan, Ramadhani ikimalizika, baqiya albirru wal ihsan, kuna bakia wema ambao watu walitendeana, ihsan walizofanyiana. Wa inqadha Ramadhani ikimalizika, yanaendelea kubakia mengi ambayo tuliyafanya kwenye mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kullu shay'in ila fawatin, tunaambiwa kila kitu kinakabiliwa na kumalizika. Wa kullu jam'in ila shatatin, na kila palipokuwa na mkusanyiko kunakaribiwa na mpasuko na kusambaratika. Wa kullu hayyin ila mawatin, na kila kilichokuwa hai kinakabiliwa na mauti. Wa inna Allah azza wa jalla yajma'u kullu unasin liyaumin la raiba fihi, inabaki kwa Allah siku ya siku awakusanye watu wote katika siku ambayo hamna shaka ndani mwake, kama alivyosema Allah ndani ya Qur'an, Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Mola wetu, wewe ni mwenye kuwakusanya waja katika siku ambayo haina shaka ndani mwake, na wewe si mwenye kuhalifu ahadi yako. Ipo siku vyote hivi Allah atavikusanya kwenye uwanja mmoja. Ayuha almu'minun, enyi waumini, ndugu zangu Waislamu, ma qillati ayamin kharajna min Ramadhan, pamoja na uchache wa masiku tuliyokuwa nayo, tumeihama Ramadhani, tumeitoka Ramadhani. Badaat almasahifu tashku ila Allah, Hijruha, misahafu tayari imeanza kushtakia kwa Allah kuhamwa kwake. Hii misahafu hii tayari imeanza kumshtakia Allah kuhusu jambo la kuhamwa kwake. Walmasajidu tashku ila Allahi biqillati ummaliha, na misikiti imeanza sasa kumshtakia Allah kwa ule uchache wa wenye kuimarisha, kama walivyokuwa kwenye mwezi wa Ramadhani wakiimarisha. Misikiti inajaa mpaka wengine wanasali nje mabaraza huko. Walbuyut, lakini majumba yetu kila mmoja nyumba yake, tashku ila Allahi, inashtakia kwa Allah azza wa jalla khurabiha, namna zilivyobomolewa nyumba zetu leo. Qur'ani hazisikiki tena, tahajjudi hazimo tena, dhikri hazimo tena, na kulisha maskini hakumo tena. Wal arham tashku ila Allah, leo wana ndugu wana ukoo wanashtaki kwa Allah azza wa jalla biqat'iha, ni namna gani leo wamekatwa, wametengwa, hawajawiwi tena hali. Washawari, na hata hilo mabarabara yote leo yanashtakia kwa Allah azza wa jalla fiskaha, na ule uovu ambao unashuhudilia kwenye barabara, uovu ambao haukuwemo kwenye mwezi wa Ramadhani. Leo mabarabara yanashtaki kwa Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, si miziki, si wala kutembea uchi, si nini. Walibada tashku ila Allah azza wa jalla. Mwisho wa yote ibada leo, swala, sadaka na zaka na mengineyo na funga pia vinashtakia kwa Allah azza wa jalla biihmaliha. Namna gani leo ibada zinapuuzwa, hazijaliwi tena. Qila li Bishr al-Hafi, ndipo siku moja akaambia mwanachuoni al-Bishr al-Hafi rahimahullah, inna qauman yata'abbaduna fi Ramadhan wajtahidun, kuna baadhi ya watu tunawaona Ramadhani ikiingia wanamwabudu kweli kweli Allah na jitihada yao ni kubwa. Fa idha nsalakha Ramadhan, Ramadhani ikiondoka ikamalizika, taraku kulla shay, wanaacha kila ibada, wanaacha kila juhudi. Qala rahimahullah, mwanachuoni huyo akasema, Allah mrehemu, bi'sa alqaumi, hao ni watu wabaya mno, hao ni watu waovu sana. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, hawakumjua Allah wakamwabudu wakamtii wakamnyenyekea ila kwenye mwezi mmoja tu, mwezi wa Ramadhani. Bi'sa alqaum, hao ni watu wabaya. Msijue katika hawa aliwasema watu wabaya, mimi na wewe tumo au hatumo. Wallahu ta'ala a'lam. Waqala Hasan, na Hasan al-Basri rahimahullah amesema, la yakunu li'amali almu'min ajal, haiwi ibada ya muumini kuwa na muda wake wa kumalizika, duna al-maut, pasina umauti kumfika. Mja muumini hana kikomo cha ibada yake isipokuwa tu ni umauti umkute, basi afariki. Inqata amaluhu, amali zake zimeishia hapo. Thumma qaraa, kisha akasoma aya Qur'an aliposema, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kumtumikia Mola wako na kumwabudu mpaka yaqini ikufikie, na yaqini hapa ni mauti. Ibadallah, waja wa Allah, fahal huwa sahihu? Tujiulize kunako baadhi ya maswali yatujenge na yatusogeze kwenye hutuba hii tupate kuielewa. Hivi ni jambo ambalo ni sahihi kweli? Ayantahi ya Ramadhan, Ramadhani imalizike, fatantahi ma'ahu al-khashya, kumwogopa Allah kumalizike na kwenyewe. Ni sahihi kweli Ramadhani imalizike, kumnyenyekea Allah na kwenyewe kumalizike pia? La, haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu yako maneno yamesemwa, siwezi kusema ni hadithi wala ni athar. Inasema man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan intaha, aliyekuwa anaiabudu Ramadhani basi Ramadhani imeisha, Ramadhani imeondoka, Ramadhani imemalizika. Wa man kana yaabudu Allah, na ambaye aliyekuwa anamwabudu Allah mmoja, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah yuko hai wala hafi. Ramadhani imemalizika, hatusemi Ramadhani imekufa, la, kauli sahihi Ramadhani imekwisha. Kama ulikuwa unaiabudu Ramadhani, uliswali kwa ajili ya Ramadhani, ukafunga kwa ajili ya Ramadhani, swala kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani imeondoka zake hiyo, na amebaki Allah azza wa jalla ambaye sifa yake ni Al-Hayyu Al-Qayyum, aliyekuwa hai daima na ni msimamizi.
Kimaisha. Waja wa Allah, taalu mai dakikatan, na kuombeni muwe pamoja nami dakika moja tu, tutizame utukufu wa Uislamu wetu, tupate kushuhudia heshima na cheo cha Uislamu wetu. Wama izzatul Islam, na ni upi utukufu na heshima ya Uislamu? Enyi waja wa Allah, Islamuna izzuna wa fakhruna, Uislamu wetu ndiyo heshima yetu sisi, ndio fahari yetu, ndio majivuno yetu na majigambo yetu. Yadfauna Islamuna yahamina, Uislamu wetu unatukinga na kutulinda minashatati, na jambo la mtu kujitumbukiza kwenye jambo lisilo sahihi na baya. Uislamu unamkinga na kumlinda. Alislam yahfadhuna, Uislamu unatuhifadhi minatihi, na jambo la kutanga tanga, mara anatanga kwenye Ramadhani anaabudu, Shawali haabudu tena. Uislamu anamwambia hapana, Allah ni mmoja, Rabbu Ramadhan huwa Rabbu Shawwal, Mungu wa Ramadhan, Allah wa Ramadhan ni Allah wa Shawwal. Alislam yurshiduna, Uislamu unatuongoza na kutuelekeza ila alkhair wal haq, kunako khair na haq. Alislam yadfauna, Uislamu unatusukuma na kutuchochea ila aljada, tuwe ni watu wazuri wasafi, watukaribuna ila rabbil ardi wasamaa. Uislamu unatuhamasisha tumkurubie Allah, Mola wa mbingu na Mola wa ardhi, ila ghairu dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo katika mambo ambayo dini yetu safi ya Uislamu inatusaidia na kutuhamasisha na kutulinda kwayo. Huu ni Uislamu wetu. Famin izzatil Islam, na miongoni basi mwa mazuri ya Uislamu, miongoni mwa utukufu wa Uislamu, anna ma nalbathu an namurra min mahadatin illa jina al-ukhra, ni kwamba Uislamu unatupangia sisi maisha, hatutoki kwenye kituo kimoja muda si mrefu sana, isipokuwa tayari Uislamu umeshatuwekea kituo kingine sasa tunaenda. Yani tunatoka stendi hii tunakwenda stendi nyingine, yani kama vile tunashuka huku tunapanda huku, hatuna muda wa kupumzika. Kama labda basi huu muda apumzike, alale, asinzie, ajisahau. La hasha wakalla, Uislamu hauko hivyo. Ma nantahi min ta'atin, hatumalizi taa fulani illa dakhalna fi thaniya, isipokuwa muda si mrefu sana tunaitwa tena kuwa kwenye ibada nyingine, taa nyingine. Wama nuadhimu sha'iratan, na siku zote ndugu zangu Waislamu, hatutotukuza na kuheshimu alama moja miongoni mwa alama nyingi za dini hii ya Uislamu, illa adallatina allati ba'daha, isipokuwa shaira inayofuata itatufunika tuishi ndani mwake. Alama ya somo tumemaliza hiyo, lakini sasa ziko alamati nyinginezo nyingi nyingi ambazo tayari tumo ndani mwake. Naam, innahu dinuna, hii ndiyo dini yetu, dhalika dinul qayyim. Allah anasema hiyo ndiyo dini iliyo sawa, na akasema Allah, inna dina inda Allah islam, dini ya kweli mbele Allah ni dini ya Uislamu. Na akasema Allah, waman yu'azzim sha'air Allah, na mwenye kuheshimu akatukuza alama za Allah, fa innaha min taqwa alqulub, huo ni uchamungu wa nyoyo. Allahumma ahyina ala hadha ad-din wa amitna fihi, ewe Allah tupe uhai kwenye dini hii na utufishe kwenye dini hii. Tizameni mifano michache ambayo ulama wanaiweka. Mmoja anasema min al-Isra'i wal Mi'raj fi Rajab, Muislamu anatoka kwenye mwezi wa Rajab na anaambiwa in saha al-hadith, in endapo kauli tasihi, manake Rajab kuna kauli nyingi za wanazuoni wanaosema kisa cha Isra na Miraji kilitoka ndani mwake. Sasa tujalie kwamba kauli sahihi hiyo, tunatoka kwenye mwezi wa Rajab, mwezi ambao ulibeba kisa kitukufu cha Isra na Miraji. Muislamu hana budi akaye akifikirie ni namna gani Allah mja wake amemtoa usiku mmoja akamsafirisha hadi Palestini, na ni safari ya miezi hiyo kuienda kipindi hicho, na akamtoa pale Masjid al-Aqsa akampeleka hadi mbingu ya saba. Ni maelfu ya mamaili yako hapo, lakini ni usiku mmoja. Ni kisa cha maajabu hicho.
Ambacho historia imekiandika. Tumetoka kwenye Rajab, mwezi ambao unatutajia historia ya Isra na Miraj, ila tahawili alqiblati fi Shaaban, tukaja kwenye mwezi ambao kibla cha Waislamu ambacho mtume wao alikiomba akapiga magoti mbele ya Allah akiangalia mbinguni, Allah amkubalie maombi yake, amgeuze kutoka Palestina anapoangalia aelekee Maka. Ni katika mwezi wa Shaabani. Kibla kabadilishwa baada ya kuelekea mashariki, Waislamu wakaambiwa waelekee kaskazini ilipo kibla na nyumba ya Allah azza wa jalla ya kongwe. Lakini bado tunatoka kwenye mwezi wa Shaabani, tena tunaitwa ila lailatul qadri fi Ramadhani. Tunaambiwa jameni, tafuteni usiku mmoja, usiku ambao ni khairun min alf shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Usiku huo umo kwenye mwezi wa Ramadhani, ni Rajab, ni Shaaban, ni Ramadhani. Bado ila Eid al-Adha, Eid al-Fitr, baada ya Ramadhani kumalizika, tunaitwa tena, nendeni kusherehekea, nendeni kufurahi kufunga kwenu Ramadhani na muombe Allah kubalie. Tukaitwa kwenye Eid al-Fitr. Bado hapo Allah azza wa jalla anazidi kutupangia utaratibu wa dini yetu ya Uislamu. Dini ni safi, dini ambayo haimpi muda wala haimwachii akaghafilika akajisahau, bali ila mawasimil haji. Baada ya Ramadhani kumalizika, Muislamu anaambiwa sasa unaingia kwenye misimu ya haji, kwenye nyakati za hija ambazo ni mawakitu zamania, nyakati za kizama, kwa sababu alhajju ashhur maalumat, hija hii ni miezi maalum, na mwezi wa kwanza ya hija ni mwezi huu wa Shawwal, kisha unaofuata Dhulqaada, kisha wenyewe wa Dhulhijja. Tumo kwenye meza Dhulhijja, watawaf bil bait. Baada ya hapa Muislamu anaitwa aende akaizunguke nyumba tukufu ya Allah azza wa jalla, ila Eid al-Adha, mpaka anapoitwa aingie tena kwenye sikukuu yake, Eid yake ya kuchinja, achinje, aswali, afurahikie, ila mpaka na mpaka na mpaka. Muislamu mururan bisalawat, anapita kwenye miezi hii mitukufu kwa swala zake, zaka zake, saumu zake, adhkari zake, dua zake, ihsani zake, kila ibada anaifanya humo. Niambie, dini gani yenye mfumo kama huu kama si dini ya Uislamu? Muislamu jifaharishi na dini yako ya Uislamu. Hakuna dini yote ambayo utaisoma ikwambie kwamba baada ya mwezi huu ni mwezi fulani ingia kwenye ibada, baada ya mwezi huu mwezi mwingine. Haipo dini hiyo. Hii Januari, Februari si miezi ya kiibada, ni majina tu watu waliyaweka, bali historia na wataalamu wanatuambia kwamba haya ni majina ambayo yametokana na masanamu huko waliokuwa na yote wanaiabudu, ndio wakatoa sanamu Januari, sanamu Februari, sanamu nini, basi tu hamna ibada yote. Lakini mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja, hii miezi yote kuna ibada zimefundishwa na Uislamu. Dini yetu tujifakisha dini yetu ya Uislamu. Ndiyo maana mmoja katika washairi akasema, abil islamu la abun li siwahu, baba yangu mimi ni Muislamu, baba yangu mimi ni Muislamu, la abil li siwahu, sina baba mwingine asiyekuwa Muislamu. Lini? Iniftakharu biqaisin wa Tamimi, ikiwa watu watakaa chini wajifakharishe wapiga vifua kwa Qais na Tamim. Haya ni makabila haya, yaani mtu ajifakharishe kwa makabila yake, huyo na Tamimi. Mimi kabila langu, ukoo wangu, baba yangu ni Uislamu. Ndio unaambiwa ukiulizwa, anta muslim, hivi wewe ni Muislamu wewe? Sema naam, mimi ni Muislamu, kwa sababu hakuna tena baada ya Uislamu illa kufrun wa shirk. Yani nini? Ni ukafiri na ushirikina. Lakini ukiambiwa anta mu'minun, hivi wewe ni muumini wewe? Sema insha Allah ana mu'minun, Allah akipenda mimi ni muumini. Kwenye Uislamu ingia moja kwa moja, mimi ni Muislamu mimi. Mche Allah, waja wa Allah, tume Allah azza wa jalla atuhuishe kunako dini hii ya Uislamu hadi tunaihama hii dunia. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah.
Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhiran. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ma ba'd. Nikuhusie mara nyingine na kujihusia kumcha Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimun, ala ibadati Allah azza wa jalla. Nikuhusieni kwenye khutba ya pili hii ala almudawamati fil ibada, juu ya kudumu kwenye ibada baada ya Ramadhani. Fa innal mu'min yuwasilu al-ibada, kwani muumini yeye siku zote ni mwenye kuunganisha ibada. La yakil wala yamil, muumini habweteki wala muumini hachoki kwenye ibada. Ya'lamu anna rabba ramadhana huwa rabbu Shawwal, muumini anajua fika kuwa Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa Shawwal. Wa rabbul anami huwa rabbul a'wam, na Mola wa wanadamu wote ndiye Mola wa miaka yote. Wa rabbu shuhuri huwa rabbu duhur, Mola wa miezi yote 12 ndiye Mola wa dahar, zama zote ni Allah azza wa jalla. Almu'min yahya ala dawami, muumini anakuwa hai duniani maadamu hajafa, kudumu juu ya ibada, kudumu juu ya kheri. Tai'an lillahi azza wa jalla, anaishi muumini akimtii Allah, akimwabudu Mola wake azza wa jalla. Ibadatan tastamiru ma'al abdi mundhu al-mahdi ila al-lahdi, ni ibada ambayo muumini anadumu nayo tangia anaanza kubaleghe mpaka anaingizwa mwanandani. Innahu la yanfaku anil ittisali billahi azza wa jalla, muumini hakatizi mawasiliano yake na Mola wake azza wa jalla, illa idha salla illa idha dhalla an tariqi sawa wa an tariqi almustaqim, isipokuwa atakatiza ibada, aache ibada atakapopotea kwenye njia iliyo ya sawa. Hapo basi hauna namna ya kumfanya. Qala sallallahu alaihi wasallam, hadithi Mtume anasema ahabul a'mali ila Allah, ibada na amali ambayo inapendwa zaidi kwa Allah, adwamuha wa in qalla, ni ile ambayo inafanyika daima hata kama ni chache, ni ndogo kiasi gani, muda wa kuendelea isikatizwe. Hiyo Allah anaipenda sana kuliko ibada nyingi nzito nzito kubwa, lakini zenye muda wake maalum. Wakana salama kama kati Aisha, bali mtume kama alivyomsema mke wake Bi Aisha, mama yetu Aisha, Allah amwiye radhi, anasema idha amila amalan athbata, mtume alikuwa anapofanya ibada basi ibada ile anaithibitisha kweli kweli, kwa maana haiachi. Wakana idha nama min al-layl, bali mtume usiku akipitwa na usingizi akalala au maridhi au akaugua, swalla minan nahari, akiamka mchana anasali ithnatai ashara rakaa, rakaa 12. Tunafahamu mtume usiku akisali rakaa 11, ikitokea amechoka akasinzia akapitiwa, tahajjud imempita, mchana anailipa. Kwa nini? Ni utaratibu, ni sera, ni desturi tayari ameweka kwenye maisha. Wako wapi waliosali Ramadhani? Wako wapi watu wa tarawihi msikiti katika leo? Mbona tahajjud zimekatika, kiamu zimekatika, leo witri haipo tena. Mtume hakuwa hivyo sallallahu alaihi wasallam. Stanibu alhamaqatu almaqita, waja wa Allah, jiepusheni na ile alhamaqa. Alhamaqa ni mtu ambaye amekosa akili, tuseme mjinga, tuseme mpumbavu, tuseme nani. Almaqita kama daraba Allah mathalan, kama Allah alivyompigia mfano huyu ndani ya Qur'ani ambaye hakuwa na akili. Kwa sababu gani? Ni mwanamke hamaqa aliyekuwa ni mpumbavu. Kanat fi makani baina Makkah wa Taif, mwanamke huyu alikuwa anaishi baina ya Makka na Taif. Mwanamke huyu taghzilu Umaskini wake aliyokuwa nao, kunna yaghzilna ma'aha, anasokota kamba zile na wanawake wale, wakana tasnau shay'an min as-sufi ajiban jamilan, na akitengeneza kamba nzuri zenye kuvutia na kushangaza. Lakini bahati mbaya, kila akisokota kamba asubuhi, kufika mchana anaikwangua kamba yake yote, anaifungua yote, kana kwamba hajafanya chochote kile tangia asubuhi. Yaani masaa yote hayo yanaharibika bure. Ndiyo Allah msemaji, wala takunu kallati, na wala Waislamu msiwe kama yule mwanamke ambaye nakhadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, aliyevunja kamba yake baada ya nguvu kubwa kuisokota ile kamba. Msiwe kama yule. Nini maana yake? Maana yake tumetumika sana kwenye mwezi wa Ramadhani na jitihada ilikuwa ni nyingi za Ramadhani, lakini tusije tukaharibu nguvu zetu hizo baada ya Ramadhani kumalizika muda mchache sana. Waja wa Allah, yule ambaye ameonja ladha ya taa kwenye mwezi wa Ramadhani, ladha ya saum, ladha ya swala, ladha ya Qur'an, ladha ya sadaka, hal yaudu ila mararati al-asyan? Hivi kweli huyu atarudi kwenye machungu ya maasi? Kaifa yakunu dhalika, itakuwaje hilo ndugu yangu Muislamu? Tantahi alama al-ibada, maumivu ya ibada yanamalizika, maumivu ya njaa ya saum, maumivu ya kiu cha saum, maumivu ya kukesha usiku bila kulala mapema, maumivu mbalimbali. Wayabqa inda Allah ajruha, lakini insha Allah kwa Allah kuna baki malipo na thawabu na janna ya maumivu ambayo umepata Ramadhani. Watantahi ladha maasiya, lakini ile ladha utamu wa maasi unamalizika, unakatika. Yawe ni maasi ya kusikiliza, yawe ni maasi ya kutenda, maasi ya kutizama, maasi ya kushika, ya kutembelea, yote hayo matamu yake yanamalizika. Wayabqa inda Allahi wizruha, lakini kwa Allah kuna bakia dhambi zake na moto wake. Allah tulinde na moto huo. Waja wa Allah ambaye amekuwa akisoma Qur'an kwenye mwezi wa Ramadhani kisha akaihama baada ya Ramadhani, huyu tunamwambia ni kama huyo mwanamke aliyesokota kamba kisha akaifungua muda mchache, aliyekuwa anaunga udugu wake ujamaa wake kwenye mwezi wa Ramadhani kwa chakula, kwa pesa, kwa mavazi, kisha akayaacha hayo, naye ni kama yule mwanamke. Na aliyekuwa anamsujudia Allah azza wa jalla kwa uso wake, kisha akaonekana anakisujudia kiumbe, anasujudia mali, anasujudia vitu, huyu pia ni kama huyo mwanamke ambaye amesokota kamba kisha kaikwangua. Alimradi ni mifano mingi na muda hautoshi. Waja wa Allah, waja wa Allah, macho haya yamemlilia Allah kwenye mwezi wa Ramadhani kwa kumhofu na kumnyenyekea, basi tusiyajalie yakatizama haramu baada ya Ramadhani. Matumbo yetu yamediriki kufunga kwenye mwezi wa Ramadhani yakaacha halali mchana wote wa Ramadhani, basi tusiyafungue kwa kuyaingizia haramu baada ya Ramadhani. Miguu yetu tulisimamia tukaizuia isitembee kwenye haramu, basi tusijalie ikatembee kwenye haramu baada ya Ramadhani. Mikono yetu tuliifunga, haikupiga, haikuua, haikudhulumu, hivyo hivyo tuendelee kuifunga hata baada ya Ramadhani. Nasumu lillahi, tufunge viungo vyetu, macho yetu, masikio yetu, miguu yetu, mikono yetu, tuiqa alhayat, mwendelezo mzima wa maisha haya mpaka tunahama hii dunia. Waja wa Allah, ikiwa Ramadhani imemalizika, saumu imeisha, si kwamba saumu imemalizika, la, bali saumu zinaendelea. Ipo saumu ya Shawwal siku 6, wako Waislamu hawajafunga, fungeni kabla Shawwal haijamalizika. Baada ya Shawwal inakuja Dhulhijja, unaambiwa ukitaka funga tangia tarehe 1 mpaka siku ya 9, siku ya Arafa. Funga siku 9 zote hizo, Allah atakupa thawabu. Fungeni siku ya Arafa, ni saumu ya sunna. Baada ya saumu ya Arafa inakuja saumu ya Ashura, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, tarehe 10 ya Ashura. Fungeni Tasua na Ashura siku 2, ni saumu.
Sawa, saumu za siku tarehe 13 kama ya leo, kesho na Jumapili kesho kutwa, au ufunge wiki yoyote au tarehe yoyote katika mwezi. Saumu tatu ya kila mwezi ni saumu ya sunna. Baada saumu ya Jumatatu na Alhamisi, saumu ya sunna, saumu zinaendelea, soma zikatiki. Ni Muislamu kufunga. Wa man swama fi sabilillah yawman, na mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Allah azza wa jalla, baada Allahu, Allah ataweka mbali uso wake na moto kipindi cha kwenda miaka 70,000 kama hadithi ilivyosema. Sumu lillah, fungeni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Mwisho wa hotuba yangu nimalizie kwa kukupeni sababu za kukufanya uendelee kumwabudu Allah azza wa jalla baada ya Ramadhani. Sababu ya kwanza, ebu kuwa na maazimio yenye nguvu pamoja na kumtawakkal Allah, kumtegemea Allah, kithirisha dua, taka msaada wa Allah, Allah akusaidie uendelee kumtii Allah. Ifanyie kazi hadithi ya Mtume salama akimuhusia sahaba wake kipenzi Muadh bin Jabal, akimwambia ya Muadh, inni uhibbuk, ewe Muadh, mimi nakupenda sana, lakini nakuhusia usiache kila baada ya tahiyatu na kabla ya salamu kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ombeni dua hiyo, lakini pia kama imekuja aya na yenyewe pia uiombe, rabbana la tuzigh qulubana ba'da madha ba'da idh hadaitana, Mola wetu usizipotoe nyoyo zetu zikapotea baada ya kuwa umeziongoza kwenye Ramadhani. Ya Rabbi, tujalie hidayah kukamilisha maisha yetu. Hii ni sababu ya kwanza, tawakkal kwa Allah kusaidie uendelee kumwabudu Allah azza wa jalla. Sababu ya pili, adamu al-ithqal ala nafsi bil amali, nafsi yako usiibebeshe amali nzito nzito, kwa sababu wanasema wataalamu, siku zote mtu akifanya makubwa mazito atakatika muda si mrefu. Kwa hivyo nafsi yako ipumzishe. Kama ni usiku wa manane, anza kidogo kidogo, amka, sali rakaa mbili halafu ulale. Siku ya pili ongeza mbili ziwe nne halafu ulale. Usitake kuamka siku moja ndio unaanza eti upige rakaa zote nane, la hasha wakalla. Anza kidogo kidogo. Lakini pia kama ni Qur'an, siku moja usikimbie juzu nzima, utachoka. Soma peji moja, karatasi moja ikutoshe, utazoea insha Allah. Sadaka usitoe laki moja, hapana, toa 5,000, toa 1,000, kidogo kidogo inakusaidia uweze kudumu kwenye hiyo ibada. Lakini sababu ya tatu, muhasabatu nafsi, nafsi yako ifanyie research, ukaguzi wa hali ya juu na uichunge daima. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi ukiacha hivi hivi, nafsi haikai bure, nafsi haikai bure. Nafsi iangalie inafanya nini, inaacha nini, kisha uipe lawama, uilaumu, kwa nini haikusali swala fulani, kwa nini haikufunga funga fulani, kwa nini haikumsaidia maskini fulani aliyehitajia. Ilaumu nafsi yako, kisha ingia kazini ufanye kazi. Sababu ya nne, sababu ya tano, suhbatu salihin, hakikisha marafiki zako ni waja wema wanaopenda kusali, wanaopenda kufunga na kutoa sadaka. Ni sababu nzuri sana itakusaidia, kwa sababu hawa waja wema hawa utakaa nao, utakula nao, utatembea nao, utafanya nao maisha yako, watakusaidia. Tukasali bwana, tukafunge bwana, kadha wa kadha. Na sababu ya sita, idraku fadlu amali salih, jaribu kudiriki na kusoma fadhila za matendo mema, ni sawasawa fadhila za mtu peke yake anazipata peke yake au za watu wote. Someni fadhila za swala ya tahajjud, swala ya witr, saumu ya sunna, sadaka, itasaidia udumu na ibada. Sababu ya saba, al-iftar min dhikrillahi azza jalla, kithirisha kumtaja Allah sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, mtaje Allah na umtaka istighfari, kwa sababu hii ni amali nyepesi ya dhikri, lakini ina manufaa makubwa kwa maisha yako, itakusaidia sana. Sababu ya nane, hifdhu kitabillah, hifadhi kitabu cha Allah na ukithirisha kukisoma kila siku. Tumesema japo ni peji moja tu isome inatosha. Kwa nini? Ni sababu ya kufanya umtumikie Allah muda wote. Sababu ya tisa, albu'du kudul umri, kuwa mbali iwezekanavyo na rafaqa usu, marafiki wabaya waovu ambao tabia zao zimeenda pogo, watu walevi, wavuta bangi, watu madawa ya kulevya, wahuni, majambazi, wazinifu, hawapo wakati kabisa. Usifanye nao urafiki. Kwa sababu gani? Ukiwapenda hawa na wewe kama mfano wao, na Ya mwisho ya 10, wa akhiran at-taubatu al-ajila, hebu tubia tauba ya haraka, tauba ya kweli, tauba ambayo haina kurejea kwenye maasi, na Allah atakuhifadhi maisha yako. Udumu kumtii, udumu kumwabudu na kumtafuta, hatima yako ufe wewe ni Muislamu. Allahumma rzuqna, ewe Allah turuzuku maisha ya kukuamini wewe na kutumikia wewe hata tumesha dunia. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa ya arhamar rahimin. Allahumma a'ina ala dhikrik wa shukri khidmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka imanan mustaqima wa fardan daima ya arhamar rahimin. Wafiqna lima tuhibbu wa tarda innaka malik rabbuk ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad azka sa'ika ajma'in. Allahumma ighfir lana innaka antal ghafurur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.